Shukran sana na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Taita Taveta, ambapo hivi leo nazamia mada kuhusiana na swala zima la maendeleo ya eneo pana la Ukambani, na nimeweza kuongea na wakazi wa kaunti hii na haya ndiyo maoni yao.
Kuhusu mambo ya keki ya kitaifa, keki ya kitaifa ni ya kila mtu na mpaka president inafaa afanye maendeleo kona zote za Kenya, si kufanya kwa yule ambaye anampendelea ama anamtaka. Tunahitaji hata sisi tuko kwa keki ya kitaifa, tunahitaji kukaa ndani ya keki ya taifa, na haitakikani kama kiongozi wewe uanze kuchukua watu kutoka pembe zingine ukiacha pembe zingine.
Ile mvutano kati ya viongozi kwa viongozi, unapata hakuna msimamo, yani hawezi kaa chini wakashauriana wakawa na suluhisho moja. Yani huyo anakaa kivyake na huyo pia anakaa kivyake, so unapata huyo akikaa anapanga hiki, huyu mwingine akikaa anapanga kile.
Kuna viongozi wengi lakini maendeleo hakuna. Kwanza serikali kuu imekazia Ukambani pesa kabisa, haipeani chochote hapo. Hata ukiangalia vile rais anazunguka Ukambani hafiki. Sielewi ni nini, sijui ni vile Kalonzo atakuwa president, hata hiyo haieleweki vizuri. Kingine Ukambani hakuna maendeleo kabisa inaendelea. Kwanza ukiangalia ile damu ilikuwa inajengwa kule Thwake kule, hakuna hiyo, ilisimama. Na hata hatuwezi elewa ni nini, kwa sababu pesa haiko peanwa, ilisimama. Sijui kama itakuja endelea ama ni vipi.
Angalia eneo hilo, ni eneo ambalo limeweza kuachwa nyuma sana kimaendeleo kutoka zamani, na hiyo yote imeweza kuweza kuletwa na viongozi wetu kukosa kuongea na ile lugha moja ya kuweza kusupport ile serikali ama kuweza kuhakikisha kwamba kwa kila serikali ambayo inaingia eneo hilo iko ndani ya hiyo serikali.
Ndiyo maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta, hapa wakitoa wito kwa viongozi wa eneo zima la Ukambani kuweza kuwa na mshikamano ili kuweza kunufaika pakubwa na rasilimali ambazo ziko katika taifa hili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, bila shaka tuko katika dakika zetu za kumalizia malizia mada, na nitakuwa naenda kwa Joshua, alafu baadaye nitakuwa nawapa viongozi nafasi kila mtu kwa dakika zake moja ama mbili kutoa kauli ya mwisho kwa viongozi. Lakini naja kwako kwa Joshua, kwa tunazungumza masuala mengi kabla uchangie, na kile ambacho kimejitokeza ni swala ambalo nitakuuliza kwamba je, ni ukweli kwamba ili jamii ya Ukambani iwe pamoja lazima iwe katika chama kimoja, ama inaweza kuwa pamoja bila kuwa katika chama kimoja?
Kwanza lazima ujue ya kwamba hata watoto wa mama moja wako na mafikiria tofauti na hawezi kuongea kwa lugha moja hata kama wamezaliwa na damu moja. Kwa hivyo watu sababu ni tofauti, si rahisi kukaa pamoja, ila ni kwamba kwa sababu hii ni siasa na ni uongozi, kukiwa mimi ninasimama Masinga na nishinde mtu kwa uchaguzi, ataenda kwa mlengo wa opposition ili kwamba anipinge. Kwa hivyo kumlete pamoja na mimi itakuwa ngumu. Nataka niseme hivi, tuangalie historia. Tangu zamani, wakati wa Rais Mzee Jomo Kenyatta alipokuingia kwenye uraisi, unaona utofauti wa mlima, maendeleo yote ilienda hapo. Kwa hivyo tusijidanganye ya kwamba huwezi kwenda kwa kiongozi ili upate uongozi, ili upate maendeleo. Alifanya kwake kwanza ndio akuje kwa wengine. Tulipokuja kwa Rais Moi, unaweza kuona vile Rift Valley iliendelea. Kwa hivyo tunasema hivi, wakati ya kwamba Uhuru Raila alishikana na Uhuru, ukienda Kisumu unaona kuna barabara za ngorofa ambazo zinaenda mpaka airport. Utaona maendeleo ilikuja wakati huo kwa sababu alikaribia ule kiongozi. Kwa hivyo hili kwamba maendeleo ikuje, unaenda kwa yule ambayo ako na hiyo maendeleo unaweza chukua kwake. Sababu hata kama tunaishi tunafuata sheria, Amerika ndio wanaweza fuata sheria, lakini sio nchi ya Afrika. Waafrika wana ile inaitwa kamwene, yaani wewe una ile ubinafsi ya kwamba kwangu kwanza, kwa wengine baadaye. Kwa hivyo ili kwamba sisi tunaweza kuja pamoja tukiweka chama zetu kando, tuseme sisi twende tukatafute maendeleo ya watu wetu mahali maendeleo iko. Usipofanya hivyo, mtoto ambaye anayelia ndiye anapewa maziwa na mama. Ukikaa pale na ulii utaonekana una njaa. Kwa hivyo sasa itabidi kila mmoja akwende mahali chakula iko ili kwamba chakula ikuje. Tujidanganye ya kwamba ati sababu ni demokrasia na ni sheria ati kwamba tukae hapo ili maendeleo ijilete, hamutaiona.
Na Tabitha ulilia ndio ukapewa chakula. Maana kwa kauli hiyo nasema kwamba lazima ulie ndio uweze kupatikana chakula. Kwa sasa hivi kwa wale ambao wanatazama, nataka kila mtu nimpe kama dakika zake, kama dakika moja na nusu, kila mtu aweze kuchangia kwa kauli ya viongozi ambao wanawaangalia na wananchi pia ambao wanawatizama. Nyinyi ambao mnawakilisha watu wa Ukambani, mnatoa mwelekeo gani kwa wakazi wa Ukambani? Tukianza kwako.
Nirudie tena na niseme shukran sana leo Rashid kwa kupa jamii ya Ukambani nafasi kufanya mazungumzo tukitoka katika vyama tofauti ambazo tunawakilisha. Nimesikiza watu wetu wameweza kusema mawili matatu, na jambo linajitokeza sana ni umoja wa viongozi kuja kwa pamoja. Ni swala ambalo linaulizwa sana, inawezekana? Na mimi pale mwanzoni nilisema na narudia, inawezekana. Inawezekana, na tumesema ya kwamba kwa sababu sasa tuna kiongozi, tuna serikali ambayo iliyopo, waweze kukaribia, tunawakaribisha, sisi hatujafunga milango, na wao nilisikia wamesema hawana shida, wakikaribishwa watakaribia. Ni ishara ya kwamba kama viongozi tunataka umoja ili tuweze kuzidi kuleta maendeleo. Wakenya wote wanalipa kodi, Wakenya wa Ukambani pia wanalipa kodi, ni haki yao. Na nilisema ya kwamba wakati tumekuwa tukifanya mazungumzo sisi ambao ni wachache kutoka hiyo region ambayo tunawakilisha pande ya serikali, Rais ameweza kuzungumza maendeleo yote kwa ujumla. Changamoto iliyopo, na ni vizuri tuseme ukweli, ni kwamba hata wale viongozi wako katika upinzani, hata maendeleo ikitoka national government ije pale mashinani, huwa hawasemi na hawataki kuyazungumzia. Unapata ni kana kwamba inaonekana serikali hakuna jambo wanalofanya. Lakini ishara njema na ile tumesikia wananchi sana wamelilia ni umoja, na sisi tunawahakikishia, na narudia nasema ya kwamba wanawaipa wakubali tukae kwa meza tuzungumzie swala la maendeleo. Hatujasema tuzungumzie swala uwe pande hii ama uwe pande hii, kwa sababu wao ndio wanawakilisha. Mheshimiwa Kawaya alisema yeye anaingia kwa kila ofisi, anatafutia watu wake maendeleo kwa sababu ni representative. Pia wale wengine waweze kuingia. Kuna wale wanaingia tunajua wa Wiper, lakini wakipata zile resources wakirudi pale hawatambui na hawasemi, lakini milango iko wazi.
Naam. Iko wazi. Asante sana Tabitha kwa kauli hiyo. Tuende kwa ndugu zangu wa Wiper, ndugu yangu Enoch, kwa kauli yako. Tukae lakini tuzungumze masuala ya uchaguzi unaokuja, tuzungumze maendeleo kwa Ukambani kwa sasa. Ushauri wa Tabitha.
Mimi naunga mkono wazo la viongozi kuzungumza na kutafuta nafuu kwa wale ambao tunawakilisha. Na mimi ni mmoja wa viongozi ambao naamini sio lazima tukue katika chama kimoja ili tuongee maneno ya maendeleo kwa watu wetu. Kunao wale ambao wako katika chama ambacho kimeunda serikali na sisi tuko kwa upinzani. Kama unakumbuka maneno ya President Ruto vile aliingia kwa uongozi, alisema anataka very strong opposition. Hiyo sisi ndo tunafanya, na hawa wako ndani kule. Kule kwetu tunasema ukienda kuwinda mnagawanya, kuna wale anaenda kushtua mnyama pande ile, kuna wale anangojea pande hii, akikuja wanamdunga mshale. Sasa tuseme tumegawanya hizo roles, wao wako pale, wasiseme sisi twende huko.
Kwa sababu wao tayari wako pale ndani, basi tuone matunda yao kuwa pale ndani, nao waone matunda ya sisi kuikosoa serikali. Na jioni tukutane tuseme nyinyi mmefika wapi na sisi tumefika wapi.
Asante sana.
Hapo hiyo itatusaidia. Ya pili, ndugu yangu, kwa sababu hii ni ya muhimu. Na mimi ni mawaidha napeana kwa hawa ndugu zangu. Na waheshimu, kawa ni kiongozi mimi naheshimu sana. Mimi namuomba tu kwa heshima, pia na yeye aheshimu viongozi wengine ikiwepo kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Kusema kwa National TV ya kwamba Kalonzo hata kukaribia mlango wa State House haiwezekani, sioni kama hiyo ni heshima. Unaweza kuwa na hiyo lakini yani kusema tu viongozi tu waheshimiane. Unajua yeye anasema kwa sababu yeye ni organizing secretary wa UDA. Asisikie vibaya sisi tukipush ajenda ya Kalonzo kuwa president. Na chama cha Wiper si chama cha Ukambani, ndugu yangu. Wewe umeona Taita Taveta, wewe umeona mwenyewe. Taita Taveta iko na maeneo 4 ya bunge. Maeneo matatu wabunge wao ni wa chama cha Wiper.
Naam.
Ukienda Kisii, women rep ni Wiper na mbunge moja. Nikimalizia, acha nimalizie sasa.
Maanake nataka nimpe dakika moja, nitachagua kwa wale nitampa dakika moja.
Okay.
Maanake naona kwamba muda wangu umesonga, lakini nataka nijaribu Enoch.
Sawa.
Umenipa hoja mbili muhimu, nijaribu kuchagua. Kwa mtanipa ruhusa nimpe Dan aweze kumalizia, ni mzee wetu. Sio? Tumalizie Dan, mwanzo tupe kwa dakika yako moja kauli yako.
Niseme ya kwamba mimi napigania Kenya ambayo iko usawa na usawa huko kwa katiba. Na nipeane mfano. Kama ni mambo ya house, sisi zote tumechanga pesa ya house.
Naam.
Lakini ukiangalia yale manyumba yake pale wote imezua utata mkubwa, maanake mambo ya house ni devolved katika katiba yetu. Na inafaa uongee na viongozi wote pale ndio uhakikishe kuna usawa. Katiba ya Kenya inasema lazima kuwe na usawa.
Naam.
Kama ni kaunti yoyote iwe na 70% local, 30% inatoka nje. Na hiyo ndio sheria iliyopo ya uwiano wa nchi, na tunataka nchi yote isonge mbele pamoja.
Naam.
Lakini wakati ya kura ikifika, kila mtu aamue, na uko huru, hakikisha uko na kura yako, ukachagua serikali ambao unajua itafanya kazi.
Kila mtu amue. Naam. Dakika sekunde 30. Kawaya.
Yangu ni moja tu, tumpe rais muda afanye kazi yake.
Sekunde 30.
Hakuna rais alifanya kazi akamaliza kazi yake kwa miaka 2. Hata ile mliona Kibaki alifanya ama Uhuru alifanya, alifanya kwa miaka 10, sio miaka 2.
Naam.
Tumpe rais wakati afanye kazi yake.
Anasema anamheshimu rais, mheshimu kiongozi wa Wiper.
Na mheshimu sana Mheshimiwa Kalonzo, lakini wewe umesikia hawaheshimu rais.
Kauli usiende kwa Enoch, anasema kwamba yeye anajua
Kwa hiyo
Heshima tu.
heshimu pia kiongozi wa Wiper.
mimi namheshimu sana, lakini nilikuwa najibu swala ya kusema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ambaye ni president wetu hawezi rudi tena, na mimi nikasema naye Kalonzo hawezi karibia.
Kwa mimi niko kwa upinzani.
Na mtazamaji, Joshua utaniwia radhi ama nikupe sekunde 20 umalize.
Hiyo ni sawa.
20. Nataka kusema sasa, kwa sababu siasa ni 2027, sasa tuchape maendeleo.
Correct.
Asante sana.
Correct.
Shukran sana Tabitha Mutinda, seneta maalum, Enoch Wambua, seneta kutoka Kitui. Najua ulikuwa na majukumu mengine lakini umefika, asante sana. Daniel Maanzo pia shukran sana, nawakilisha kaunti ya Makueni kama seneta, mbunge Mwala, Vincent Kawaya, asante sana kwa muda wako, na Joshua Mwalio, mbunge kutoka Masinga. Nitahakikisha kwamba baada ya muda miezi kama minne mitano tutakuja tuangalie tumepiga hatua gani. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaleta viongozi pamoja. Watakaoamua huko mbele wao wenyewe ndio wanajua, maanake wanasema anayevaa kiatu ndiye anajua wapi kinapomfinya. Sisi tumewafikisha saloon, wao wakiamua kusukwa, kunyolewa, uamuzi ni wao.